Tushirikishane tone la upendo, tushirikishane tone la upendo, tushirikishane tone la upendo, tushirikishane tone la upendo.
Tushirikishane tone la upendo. Ndugu wapendwa, karibuni tusikilize masomo na tafakari ya Dominika ya 33 ya mwaka A wa Kanisa. Leo katika Dominika hii ya 33 ya mwaka A wa Kanisa ni Dominika ya pili kutoka mwishoni mwa kipindi cha mwaka A wa Kanisa. Kadiri ya mwaka wa Kanisa unapokaribia ukingoni, maandiko matakatifu siku ya leo yanatuongoza kupata taswira ya nyakati za mwisho. Yanatusisitiza kujiandaa kikamilifu kwa ujio wa siku ya Bwana, ambayo itakuwa siku ya neema au ya huzuni kwa kila mmoja wetu kadiri ya jinsi alivyoitikia na kupokea pendo la Mungu. Tunavyokaribia mwishoni mwa kipindi cha mwaka wa Kanisa, Kanisa linatukumbusha kubaki waaminifu na kujitoa kwa Kristo ambaye ndiye kichwa cha kanisa. Kama mtumishi mwema, kila mmoja wetu anapaswa kujitahidi kuwa mwaminifu kwake. Lazima kuwa tayari kujitoa, lazima kuwa tayari kuwajibikia nafasi na vipaji tulizojaliwa na Mungu kwa ajili ya utukufu wake na kwa ajili ya kukuza na kustawisha ulimwengu. Lazima kuwa tayari kupeleka hesabu ya jinsi tulivyotumia karama hizo tulizojaliwa na Mungu. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Mithali sura ya 31 aya ya 10 mpaka ya 13, aya ya 19 mpaka ya 20 na aya ya 30 mpaka 31.
Mke mwema ni nani awezaye kumwona? Maana kima chake chapita kima cha marijani. Moyo wa mumewe humwamini, wala hatakosa kupata mapato. Humtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake. Hutafuta sufu na kitani, taa yake haizimiki usiku. Hutia mikono yake katika kusokota, na mikono yake huishika pia. Huwakunjulia maskini mikono yake, naam, huwanyoshea wahitaji mikono yake. Upendeleo hudanganya, na uzuri ni ubatili. Bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Ampe mapato ya mikono yake, na matendo yake yamsifu malangoni. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu.
Somo la pili linatoka katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike sura ya 5 aya ya kwanza mpaka ya 6.
Ndugu zangu, kwa habari ya nyakati na majira hamna haja niwaandikie. Maana ninyi wenyewe mnajua yakini ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku. Wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu wajiapo kwa ghafula, kama vile utungu umjiavyo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa. Bali ninyi ndugu, hammo gizani, hata siku ile iwapate kama mwivi. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa nuru na wana wa mchana. Sisi si wa usiku wala wa giza. Basi tusilale usingizi kama wengine, bali tukeshe na kuwa na kiasi. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu.
Na somo la Injili ni Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 25 aya ya 14 mpaka ya 30. Karibuni tusikilize somo la Injili. Bwana awe nanyi na awe rohoni mwako. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Utukufu kwako, ee Bwana.
Ufalme wa mbinguni utafanana na mtu atakaye kusafiri, akawaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake. Akampa mmoja talanta 5, na mmoja talanta 2, na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake. Akasafiri. Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta 5 nyingine. Vile vile na yule mwenye 2, yeye naye akachuma nyingine 2 faida. Lakini yule aliyepokea 1 alikwenda akafukua chini, akaificha fedha ya bwana wake. Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale, akafanya hesabu nao. Akaja yule aliyepokea talanta 5, akaleta talanta 5 nyingine, akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5. Tazama talanta nyingine 5 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu. Ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 2 akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2. Tazama talanta nyingine 2 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu. Ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 1 akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi. Tazama, ulio nayo iliyo yako. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na ulegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda, na kusanya nisipotawanya. Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoao riba, nami nikija ningalipata iliyo yangu na faida yake. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliye nazo talanta 10. Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu, hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Na mtumwa yule asiyefaa mtupeni mbali katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Ndugu wapendwa, karibuni kwa tafakari ya masomo tuliyosikia katika Dominika hii ya 33 ya mwaka A wa Kanisa. Katika somo la kwanza, mwandishi wa kitabu cha Mithali anatumia lugha ya picha ya mke mwaminifu, mchapakazi, mkarimu na mwenye hekima. Anatumia picha ya mwanamke huyu kutualika kuwa wenye bidii na waangalifu katika safari yetu hapa duniani kuielekea siku ya Bwana. Katika somo hili la kwanza, mwandishi anaeleza sifa za mke mwema, lakini pia sifa hizi ni za mtu mwenye hofu ya Mungu. Mke mwema anaelezwa kuwa ni mwema, mwaminifu na anayetambua afanye nini ili kutunza familia yake, na pia hukunjua mikono yake kwa wahitaji. Leo mke mwema huyu anayeelezwa hapa ni alama ya kanisa, Mama Mtakatifu, ambaye anatuandaa sisi familia yake vizuri ili kukutana na Kristo. Anatuandaa kwa mafundisho yake wakati wote na mifano bora ya upendo, na pia ni mwaliko wa kufuata mafundisho na mfano wa huyu mama yetu. Turithi kwake hizi sifa njema. Tunapaswa kuwa waaminifu na kujitoa kikamilifu katika karama zetu na wito na nyajibu Mungu alizotujalia. Uzuri wa mwanamke huyu hauelezwi katika mwonekano na mvuto, bali katika hekima yake, ya kung'amua mambo yanayopaswa kupewa kipaumbele katika maisha. Mtima wa somo hili ni kuwa huyu mwanamke ambaye amefungwa katika mahusiano ya kimaagano na watu wa Mungu ameupokea vyema upendo wa Mungu kwa kujitoa kikamilifu kwa namna iliyo bora kabisa. Kazi zake zinadhihirisha alivyo ndani mwake, zinaakisi maisha yake. Matunda ya kazi zake yanatupa picha ya hali yake kiroho na uaminifu wake katika mahusiano na Mungu na watu. Mwanamke huyu anaelezwa kama mfano mzuri wa usimamizi wa karama tunazojaliwa na Mungu. Somo hili linaendana kabisa na mfano wa Injili tuliyoisikia siku ya leo, hasa katika juu ya utumizi na usimamizi wa karama tunazojaliwa na Mungu. Ndugu wapendwa, katika somo la pili, Mtume Paulo anaendelea na mjadala juu ya siku ya Bwana, yaani ujio wa pili wa Bwana wetu Yesu Kristo. Anawakumbusha Wathesalonike juu ya ujio wa pili wa Bwana wetu Yesu Kristo ambao hautambulikani ni wakati gani, bali ni hakika kwamba atarudi tena. Ndiyo maana anasema siku ya Bwana itakuja kama mwivi bila kutegemewa. Ila anawatia moyo kwamba hili lisiwape hofu, maana watakuwa tayari kwa sababu wanaishi imani yao ya Kikristo. Anafafanua juu ya matendo yanayotegemewa kwa watoto wa mwanga. Kadiri ya Paulo, moja ya sifa kubwa ya siku ya Bwana ni kuwa itatokea ghafla. Kwa maneno mengine, Paulo anatualika kuwa tayari na kujiandaa kwa ujio wa siku hii ya Bwana. Paulo anaposema tusilale, anatumia nadharia ya kulala usingizi lakini kuwa macho kiakili. Mwaliko wa Paulo ni wa utayari na kuishi tukitazamia maisha ya umilele. Hivyo tunapaswa kuishi kama askari walio katika lindo. Rejea waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Timotheo sura ya 2 aya ya 4. Na kama yule mke mwema anayejitahidi kumpendeza mumewe na mwanawe na jamii inayomzunguka. Kama tulivyosikia katika Injili, mfano wa yule bwana aliyewaachia watumishi utajiri wake akaenda zake. Vivyo hivyo na sisi, Kristo alipokuja kwa namna ya binadamu, alitujalia kumjua Baba na akatuachia Roho Mtakatifu atujalie uzima wa kimungu ndani mwetu. Ni wajibu wa kila mmoja kujibidiisha kama wale watumwa wawili kukuza zawadi hiyo ya Mungu ndani mwetu, ili Kristo atakaporudi isiwe kama yule mtumwa muovu tukutwe hatujajiandaa, yaani hatujatumia vyema karama za kimungu tulizojaliwa, bali tuwe werevu, wenye hekima na busara kama yule mwanamke anayeelezwa kwenye somo la kwanza. Tuwe tayari kujiandaa kumpokea Bwana wetu atakapokuja kuhukumu ulimwengu, kuwahukumu wazima na wafu. Sisi tustahilishwe kualikwa katika uzima wa milele. Ndugu wapendwa, katika somo la Injili siku ya leo tumesikia mfano maarufu wa talanta. Yesu aliwapa wafuasi wake na Mafarisayo mfano huu ili kufafanua na kusisitiza mafundisho yake juu ya ufalme wa mbinguni na jinsi ambavyo kila mmoja atahukumiwa kadiri ya matumizi ya karama Mungu anazotujalia. Mfano huu uliokaa katika sura ya kiuchumi na kibiashara, ni kitu gani uchumi na uzalishaji unaweza kutumika kutupa ufafanuzi juu ya ufalme wa mbinguni? Huu mfano aliotoa kuhusu mfanyabiashara aliyeondoka akaacha mali zake kwa watumishi wake ulikuwa mfano unaoeleweka kirahisi kwa wasikilizaji wake. Wafanyabiashara na matajiri wakati ule walikuwa na hii tabia ya kuondoka na kuwaachia wengine wasimamie mali zao. Katika mfano huo tunasikia mtu huyu anayetaka kusafiri akawaita watumwa wake na kuwakabidhi mali zake, mmoja talanta 5, mwingine talanta 2 na mwingine talanta 1, kadiri ya uwezo wa kila mmoja. Mtu huyu aliwaza Watumwa wake hawa kuwa ni watu wanaojituma, wasiohitaji maelekezo ya nini cha kufanya katika kusimamia talanta hizo. Bwana wao anaondoka, wale watumwa wawili nao wanaondoka kwa pamoja, wakaenda kuwekeza. Upande mwingine, yule wa talanta moja anaichimbia talanta ile chini. Kwa nini mtumwa huyu alifanya hivi? Jibu analitoa mwenyewe. Alimwogopa bwana wake. Huenda aliwaza hivi: wale wenzangu wamepewa talanta nyingi zaidi yangu, lakini wamethubutu kuwekeza. Hawajali itakuwaje wakipoteza talanta moja kati ya hizo, watafidia kwa kutumia hizi nyingine kuzalisha. Tazama, mimi nimepewa talanta moja tu, nikipoteza nimekwisha. Bora niwe makini nikaitunze sehemu salama. Mtumwa huyu alichagua namna salama zaidi na yenye uwezekano mdogo kabisa wa hatari. Wengi wetu katika kanisa huenda tuna mtazamo wa namna hii, kwa sababu hatuoni karama, vipaji, uwezo tulio nao kama unaweza kuleta manufaa kwa kanisa au jamii. Mara nyingi tumezoea kujiambia sina chochote cha kuchangia au kushirikisha katika kustawisha kanisa au jamii yangu. Huku ndiko kuchimbia talanta kama mtumwa yule. Ndugu wapendwa, cha kushangaza ni pale bwana wao anaporudi na kutaka hesabu ya talanta alizowapa. Katika mfano huu tunagundua kwamba ingawa yule mtumwa wa kwanza alipewa talanta 5 na akazalisha nyingine 5, na yule wa pili alipewa 2 naye akafanya vivyo hivyo, wanapewa sifa na zawadi inayofanana. Bwana wao anawaambia, vyema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya Bwana wako. Hapa hakuna ulinganisho unaofanywa, pamoja na kwamba mmoja kaleta faida kubwa zaidi. Wanazawadiwa sio kadiri ya wingi wa talanta walizoleta, bali kwa kadiri ya idadi ya kila mmoja alizoanza nazo. Tunagundua kuwa katika ufalme wa mbinguni wote hatutahukumiwa kwa kipimo sawa. Sio kadiri ya talanta mtu alizopewa ndio kipimo, bali kwa jinsi alivyotumia talanta hizo. Tunaweza kusema nini juu ya huyu mtumwa wa tatu aliyeamua kuficha ardhini talanta yake? Inawezekana alilinganisha talanta yake na wenzake, akajiona yuko chini kabisa, akakata tamaa. Hakutambua kuwa kwa kutumia talanta hiyo moja, kama angezalisha nyingine moja, angezawadiwa kwa kipimo sawa na wale waliopewa nyingi zaidi. Bwana wake anachukizwa na jinsi ambavyo mtumwa huyu anavyoonekana kutowajibika, na anaadhibiwa vikali, na mwisho wa yote anapoteza vyote na kutupwa gizani. Mwishoni, mfano huu unahitimishwa kwa Kristo kusema, kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Hii inaweza kuonekana kama kauli mbaya tena yenye kunyang'anya maskini na kuwapa walio nacho. Lakini Kristo anamaanisha wale wanaoshirikisha wengine kwa ukarimu karama walizojaliwa watajikuta hawatendikiwi, watajaliwa vingi kadiri ya ukarimu wao. Kiini cha mfano wa leo unaonekana kuegemea katika uelewa na upokeaji wa majukumu. Watumishi wote wanaonekana kuwa waaminifu, lakini yule watatu yeye hakuwa mwajibikaji. Hivyo kosa lake linaonekana pale anaposhindwa kuwajibika kwa talanta alizojaliwa. Huu mfano wa Injili ya leo unatudhihirishia imani Mungu alionayo kwa watu wake, yaani sisi. Ndiyo, katika mfano huu yule bwana amewapa watumishi utajiri wake na akaondoka. Watumishi hawa wanapewa uhuru wa kutenda waonavyo inafaa bila usimamizi. Bwana huyu anapowaachia watu hawa utajiri wake tena bila usimamizi, hii inadhihirisha imani alionayo kwao. Na hii ndiyo picha ya Mungu jinsi anavyotuamini na kutuacha huru kusimamia karama alizotujalia.
Mungu hana mipaka katika kugawa neema au karama zake. Hivyo hivyo hana mipaka katika kutushirikisha karama hizo. Katika mfano huu, bwana huyu inaonekana fedha siyo hitaji kubwa kwake. Ndiyo maana hakugawa kiasi kilicholingana. Mtakatifu Paulo anatufundisha katika waraka wake kwa Warumi sura ya 12 aya 6, anasema, kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali, kwa kadiri ya neema tuliyopewa tutende kwa kadiri ya imani. Paulo anatuambia pia katika waraka wake wa kwanza kwa Wakorinto sura ya 12 aya ya 4 mpaka ya 6 akisema, basi pana tofauti ya karama, bali Roho ni yule yule. Bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Mungu anamfahamu kila mmoja wetu na humjalia kila mmoja kwa nafasi yake. Mungu anamshirikisha kila mmoja neema na karama zake na anampa kila mmoja kadiri ya nafasi na uwezo alionao. Mungu hategemei ufanano katika matunda ya karama alizotujalia, bali anategemea ufanano katika bidii ya kutumia karama hizo ili zilete matunda. Ndio maana ukirejea sehemu ya Injili ya Mathayo sura ya 25:15 inasema, Bwana huyu aliwagawia watumwa wake talanta kila mmoja kadiri ya uwezo wake. Kosa ni pale tunapoishi kama yule mtumwa aliyeenda kuchimbia ile talanta. Ingawa mtumwa huyu alijitetea, alitenda vile kwa sababu anatambua ugumu wa moyo wa bwana wake. Lakini mfano huu unatufundisha kuwa bwana huyu mwenye moyo mgumu anaweza kuvumilia juhudi zilizoshindwa kuleta matunda, lakini havumilii visingizio vya uzembe. Kosa lingine la mtumwa yule ni kuwa hakumwamini bwana wake, wala hakujiamini yeye mwenyewe. Hakuamini katika uwezo wake wa kuzalisha katika ile talanta aliyopewa. Bwana wake alimwamini akampa talanta, akitegemea mtumwa huyu naye atajiamini na ataizalisha ile talanta. Badala yake mtumwa huyu hakujiamini yeye mwenyewe wala hakuamini ile imani ya bwana wake juu yake. Ndiyo maana hakufanyia kazi ile karama aliyojaliwa. Katika Injili ya leo, Kristo anachotuambia ni nini? Anatuambia kila mmoja atahukumiwa kadiri alivyotumia vipawa, vipaji na karama alizojaliwa kwa ajili ya kuueneza ufalme wa Mungu, kwa ajili ya kuushirikisha upendo wa Mungu kwa watu wake. Lakini pia karama hizo hizo zitawajibika kutupima jinsi tulivyobaki waaminifu kwa Kristo. Ndugu wapendwa, katika hitimisho la tafakari ya siku ya leo, ningependa tujifunze mambo manne. Jambo la kwanza ni kuwa katika kila karama na kipaji, Mungu anatujalia namna ya kuzitumia itakayoleta manufaa kwa watu wake na kutujalia sisi wokovu. Jambo la pili, Mungu wabariki wote wanaotumia karama zao kwa ajili ya kumtumikia Mungu na kuwahudumia wengine kwa upendo. Hivyo tunapaswa kutumia karama zetu kwa utukufu wa Mungu. Jambo la tatu, Mungu amewajalia watumishi wa ufalme wake karama na neema, na anawapa uhuru wa kutumia kadiri wanavyodhani inafaa. Ila mwisho kila mmoja atawajibika kwa namna alivyotumia karama hizo. Na jambo la mwisho, Yesu anatutaka tuwe na subira na wenye bidii katika karama zetu. Muhimu zaidi, anatualika kuishi tukitegemea ujio wake mara ya pili. Kama tukitumia vyema na kwa bidii talanta au karama tulizojaliwa na Mungu, Kristo atakaporudi atatuambia, vyema mtumishi mwema na mwaminifu, ingia katika furaha ya Bwana wako. Kila mmoja wetu ajiulize, ni kwa jinsi gani natumia vipaji na karama Mungu alizonijalia kwa ubunifu na kwa majitoleo kwa ajili ya kanisa na jamii inayonizunguka katika kueneza ufalme wa Mungu. Ni kwa namna gani nimejitoa kuwahudumia wengine kwa upendo? Ni kwa namna gani kazi zangu zinalitukuza jina la Mungu? Tujiweke tayari kwa ujio wa siku ya Bwana, ambapo Kristo anakuja kutaka hesabu ya talanta zetu tulizojaliwa, na tutazamie Kumsikia akisema, ingia katika furaha ya Bwana wako. Na hii ndiyo habari njema ya siku hii ya leo. Itukuzwe damu ya Kristo, milele amina. Tafakari ya siku ya leo imeletwa kwenu nami Shemasi Aidani Mtui wa shirika la wamisionari wa damu takatifu ya Yesu kutoka katika parokia ya Kupaa Bwana Manyoni, Jimbo Katoliki la Singida. Itukuzwe damu ya Kristo, milele amina.
Na neno la Mungu twende kuhubiri, tushirikishane tone la upendo, mahangaiko ya watu tujifunze, tushirikishane tone la upendo. Tushirikishane tone la upendo, tushirikishane tone la upendo, tushirikishane tone la upendo,